Na wadau wa elimu wanataka majukumu ya sekta ya elimu yasalie chini ya serikali ya taifa, wakisema usimamizi wa zile za kaunti sio thabiti. Wadau hao wakiwemo walimu wakuu wa shule mbalimbali walitoa mfano wa sekta ya afya ambayo imekumbwa na misukosuko kutokana na ugavi usio sawa wa rasilimali za kaunti. Wanasema ugatuzi wa sekta ya elimu utaathiri viwango vya elimu.
Kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita, Hazina ya Kitaifa ya Elimu imeandaa vikao vya walimu wakuu 50 wa shule za upili na wa masuala muhimu ikiwemo utoaji msaada wa kimasomo na mtindo ibuka katika sekta hiyo. Vikao hivyo vinatoa fursa ya kukadiria athari za juhudi za hazina hiyo za kutoa ufadhili wa kimasomo kwa wanafunzi kote nchini.
The teachers will also be involved so that I share with them the knowledge so that the students receive quality education.
We need to have a serious engagement with the people who are handling these subjects, especially by giving them capacity building.
Wadau wa sekta hiyo wanataka isalie chini ya udhibiti wa serikali ya taifa ili kuimarisha uendelevu.
We are not able to measure the success of those decentralization. For teachers, this has already been working, being managed nationally. For me, I'll still request that the government continues in the same manner until all the counties are able to operate in a way that is standard for all.
We need also to empower our teachers and our students to become creative so that when they move out of school, they get the holistic knowledge of how they can also adapt themselves in the changing environment.
Wanahofia kwamba huenda ugatuzi wa elimu ukafuata mkondo wa sekta ya afya ambayo inakabiliwa na changamoto si haba kutokana na uhaba wa fedha. Mkurugenzi wa hazina ya elimu humu nchini Francis Ng'ang'a alisema hazina hiyo itaendelea kuwawezesha viongozi katika sekta ya elimu ili kuboresha huduma kwa wanafunzi.
We don't want to hear one county is striking because they've not been paid, another county is succeeding because their governor is well informed and doing very well. We don't want those disparities. We want at least equality to be seen. It's better when it's nationally controlled.